Katika matamshi ya sauti za binadamu tunaangalia, je, binadamu anapotamka sauti anazingatia yani vitu gani, viungo gani vinatumika, sawa?
Ndiyo.
Hicho ndicho tulikuwa tunaangalia, lakini tukasema pia fonolojia mbali na kuzingatia hivyo, pia ina vitu vingine vidogo vidogo inavizingatia ambavyo tulisema ni nini? Kwa mfano irabu na konsonanti, si ndio?
Mm.
Tukaanza na irabu, nadhani tumeanzia hapa kwenye irabu. Nani atuambie nini maana ya irabu? Nimeshaita kwa simu inaendelea
Ni sauti inayotamkwa bila kuwepo kizuizi katika mwenendo wa hewa utokao mapafuni kwenda nje kupitia njia ya kinywa na pua.
vizuri sana.
Mfano: A, E, I, O na U.
Mfano A, E, U. Hizo irabu zikitamkwa katika mwili wa binadamu, katika mdomo hakuna vizuizi. Kwa Kiingereza sema restriction of the voice, kutokea ndani kwenda nje, si ndio? Kwa hiyo sema A, E, I, O, U.
Mm. I, O.
Si vibaya tukajikumbusha hivi video tuliangalia kwa wenge juzi, si ndio?
Mm.
Tuangalie vizuri sasa. Wapi tena?
Bonyeza hapo chini.
Si ndio kuna kuitafuta. Hii hapa. Katika hii video tukianzia mwanzo kabisa inaonyesha matamshi ya irabu tofauti tofauti. Kwa mfano, irabu A inapotamkwa A, ulimi unavyosogea kuelekea sehemu ambapo inatamkiwa E. Unaweza ukajaribu wakati inaendelea.
A, I, E, I,
Hii ni istilahi, ni irabu ya Kiingereza hiyo, lakini kwenye Kiswahili hiyo ni A, ni A, A, short A, A, cat.
A,
Katika neno cat kwa mfano,
O,
O ni long O, U, U, U.
A.
Sawa. Nani anaweza akanichorea kile kitu tena hapo? Lea nichorea. Nichorea. Sijui tutumie kitabu kipi nichorea hapo. Chora. Sawa. Sasa leo tunachotaka tujifunze labda kikubwa tuzingatie irabu. Tuiangalie irabu kwa upana wake. Sawa jamani?
Mm.
Tukiangalia irabu, je, kuna vitu gani ambavyo tunaviangalia kwenye irabu na tunavyoviangalia vinakuwa na ni vitu gani kimsingi vina nafasi gani labda? Tumeshaiona maana ya irabu. Sawa? Katika Kiswahili sanifu kuna aina tano tu za irabu. Kuna irabu ngapi? Tano tu. Kwenye Kiingereza zipo nyingi, zipo 12 nadhani, sawa?
Mm.
Lakini kwenye Kiswahili zipo tano tu. Tuna A, E, I, O, U. Ndicho kitu cha kwanza unachoanza kujifunza nyumbani unapoanza shule, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hata ukikumbushwa usiku, yaani hizo unazianza kuzisema hizo
Hawezi kujibu.
hizo. Mnakumbuka nilisema kwamba hii ikiwa katikati ya hizi slash tunaita nini? Sound. Sawa, ni sauti. Tunaelewana? Lakini bila hizi slash yenyewe ni herufi. Sawa? Kwa hiyo hizi slash zinawasilisha sauti za binadamu. Sawa jamani? Sawa, asante, inatosha kabisa. Sasa basi, hizi irabu kama zinavyoonekana zina wanaisimu wanajaribu kuzigawa, kuziangalia irabu gani ina utaratibu gani na irabu gani ina utaratibu gani, au unaigundua vipi irabu fulani. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum uliotumika kugawanya irabu. Mnakumbuka mwanzo kabisa nasema mada ya sarufi, nikasema ni taaluma ambayo inafafanua, sawa, inachanganua taratibu na kanuni za lugha, si ndio? Kwa hiyo wanaisimu hapa walifanya uchanganuzi wa irabu moja baada ya nyingine. Kuna vipengele vyao vya msingi walivyokuwa wanavizingatia, sawa. Tuangalie vipengele walivyokuwa wanavizingatia kwa ujumla wake. Baada ya kuchanganua irabu, wakapata kuzigawanya irabu katika makundi mbalimbali. Wakatumia hichi kitu. Hichi kitu kinaitwa kwa katika knowledge yenu ya hesabu, jamani, hili umbo linaitwaje?
Trapezi.
Trapezium, si ndio? Kwa Kiingereza linaitwa vowel trapezium. Kama nitakuwa nimepatia nani hiyo spelling pote ya mbali, kama si nimekosea, lakini maana yake ndio hiyo, vowel trapezium, sawa.
Marudio.
Lakini imetokana na nini sasa? Hii vowel trapezium imetokana Kwa nini liwe umbo hilo? Sawa? Waliangalia matamshi ya mtu. Kwa mfano, ukisema e, ulimi unaopeleka wapi? E mbele juu, si ndio?
I mbele.
Kumbe e inatamkiwa hapa, si ndio?
I.
Sawa?
I.
Mfano e unaitamkia wapi?
Chini mbele.
Sio chini sana, katikati, si ndio?
Katikati. E.
Sio chini sana, katikati, si ndio? Kwa hiyo e inatamkiwa hapa, si unanielewa?
E. E.
A inatamkiwa wapi? Ulimi unaenda chini, si ndio?
A.
A inatamkiwa hapa, sawa? Lakini O inatamkiwa nyuma katikati, si ndio?
Kati.
Kwa hiyo O ipo hapa, kadhalika na U juu nyuma.
O.
Kumbe hapa ndipo alipopata hichi kitu cha nini? Vowel trapezium. Umeona? Vowel trapezium imetengenezwa kulingana na movement ya nini?
Ya kinywa.
Ya tongue movement katika kutamka hizo vowels.
A.
Tumeelewana?
E.
Kumbe tokea hapa ni rahisi, unaweza nikakuuliza, je, niambie e unaipa sifa gani? Ni vowel gani? Ni vowel ya mbele juu, si ndio? Si ndio jamani? A ni vowel ya chini katikati, si ndio?
No, I.
A ni ya chini, si ndio? Ni vowel ya chini, si ndio?
A.
Na O
Nyuma katikati.
si ndio?
O.
Na U,
Nyuma.
tunaelewana jamani? Kwa hiyo vinavyoendelea hapa vyote vinahusu haya tu, tunajaribu kuiangalia kwa moja moja na kuielezea. Kumbe nimefanikiwa kufafanua. Tufunge somo. Somo ndio lilikuwa hilo kwa leo. Sio vibaya tukaendelea kidogo kidogo, tutamaliza tu kwa haraka, si ndio? Nimefurahi mmeelewa mapema. Ndio uzuri wa mgongo. Mgongo akijua kitu lazima alie kama hivi, kama ng'ombe. Niliposema hapa hii point sasa, oh. Najua hata Baraka umeelewa mzee? Umeelewa vizuri. Sawa. Sasa tuangalie basi vigezo vinavyotumika kuainisha irabu, sawa? Kigezo gani cha kwanza? Anasema irabu huweza kutofautishwa na kuainishwa kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza ni sehemu ya ulimi ya kutamkia, ndio hiyo ambayo nimesema, sawa? Ulimi unatamkia sehemu gani? Juu, chini, katikati, sawa? Tunaelewana? Lakini pia mwinuko wa ulimi, sawa? Kuna kigezo kingine cha mwisho, mkao wa mdomo. Tunaelewana? Kwa hiyo ni vigezo vitatu vya msingi vya kuzingatia. Kumbe utakapokuwa unasema irabu a, kwa mfano sound a, sawa? Tunategemea uwe na vigezo vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu kuifafanua. Tunaelewana? Tutasema ni irabu ya juu, katikati, au inatamkwa mdomo unapokuwa katika muundo gani, tutaona. Sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo tuanze na kigezo cha kwanza, sehemu ya ulimi ya kutamkia. Sehemu ya ulimi ya kutamkia, tunazungumzia nini? Tunasema sehemu ya ulimi. Sehemu hii hujumuisha irabu za aina hii, irabu za mbele, au sikuonyesha pale mwanzo, lakini tutaziona irabu za mbele ziko vipi, sawa? Kwa hiyo tukianza, kuna irabu za mbele, irabu za kati na irabu za nyuma, kama sikosei sana. Kwa hiyo tuanze na irabu za mbele. Anasema irabu za mbele hizi hutamkwa katika sehemu ya mbele ya ulimi, sawa? Mfano, nani anaweza kuniambia?
Sehemu ya mbele.
Mbele,
E.
E A
E. E.
E E.
E. E.
You mean this one?
Yeah. Yo I. E.
Hii ni I kwa sisi tunazungumzia sound. Sawa? Hatuzungumzie herufi. Herufi inasomeka
E.
herufi I, si ndio?
I.
Lakini si kama sound E, si ndio?
E.
Sawa, ni E. Alafu A, sawa?
E. E.
Sawa. Hizi sasa zinatamkiwa mbele au nyuma?
Mbele.
Mbele, si ndio?
E.
Kweli kabisa. Trapezium yetu inaonyesha hii inatamkiwa mbele, juu, si ndio?
Hiyo katikati.
Na hii inatamkiwa katikati.
E.
Haionekani vizuri, inaonekana kama O.
E.
Makosa ya kiutendaji jamani, usiogope.
Lakini this was meant to be ni hii ni G.
E.
Mungu wangu kafukuzwa kazi. Si hivyo?
A. E.
Aya. Kwa hiyo jamani, mmeelewa irabu za mbele ni zipi, sawa? Aya, tuendelee. Irabu za nyuma, O, O na U, O na U ndio zinatamkiwa.
O na U. O. U. O.
Andika daftari jamani, leo daftari huko.
U.
Nani kalichukua daftari lako?
A.
Ukirudi likizo nitafute tumloge wote.
O.
Jamani, aliyechukua daftari la huyu msichana amrudishie. Sawa? Kila mtu andike.
Ndiyo.
Na wewe daftari lako nani kakuchukulia?
Nitamrudishia.
Unaona vipi utaandika baadaye? Mbona uandiki?
Daftari lake.
Mtaandika baadaye.
Ndiyo.
Sawa. Ila kwa labda kwa ushauri tu vizuri, mkiandika mnachangiwa, kwa sababu mimi nijaribu kuchanganua moja baada ya nyingine. Ukiangalia kwenye hichi kitabu ameweka katika trapeza moja, sio rahisi wewe kuelewa, si ndio? Kwa hiyo kwa kutumia hizi notes kidogo unapata wazo.
Bado kusema mwalimu
Nitawapa. Sawa. Kwa hiyo tumesema irabu za nyuma zinajumuisha U na O, sawa? Kwa sababu zinapotamkwa ulimi unarudi nyuma.
Nyuma. O. U.
Haya, tuendelee. Irabu za kati. Kati
A.
hizi hutamkwa sehemu ya kati ya ulimi ya irabu ambayo ni moja tu, sawa? Ni A, sawa?
A.
A peke yake ndio ipo hapa katikati chini, sawa? Kwa hiyo jamani, mimi nachotaka mjifunze hapa ni kitu kimoja tu, ni kigezo hiki tulichokuwa cha kwanza. Kigezo cha kwanza tumesema kinasemaje katika kugawanya irabu? Sehemu ya ulimi, the position of the tongue, sawa?
A.
Kwa hiyo the position of the tongue inaweza ikawa ni mbele, nyuma au katikati, sawa? Inaweza ikawa hapa, hapa au sawa.
A.
Ndio tunazungumzia irabu, yaani ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni mwinuko wa ulimi, sawa?
A.
Ulimi unainuka. Labda kama nirudi tena katika ile video yetu, Mungu wangu sijui nilivyoiweka tena
Chini.
katika kwa hapa nimejifunga. Hebu angalia ulimi unavyopanda, unapanda na kushuka, si ndio? Unapanda na kushuka, sawa?
A.
Kwa mfano hapo umeweka juu, sawa? Ndio maana e iko wapi? Ipo hapa juu, sawa? Umeelewa? Unashuka chini, a, unatamka a, ulimi unashuka. Lakini pia kama utagundua kuna kitu kingine hapa tunatakiwa kukiona, hiki kinaziba hewa isitokee puani, sawa? Unapotamka kinaziba hewa isifanye nini? Isitokee puani. Hicho ndicho nataka kujua, kwa mjue ulimi unafanya nini, unapanda na kushuka. Kwa hiyo sasa kigezo hiki tunachokizingatia hapa cha sasa hivi kinasema kwamba
Mwalimu, kwa nini inabidi hewa isitokee puani?
kwa sababu unapotamka consonant kuna, yani unapotamka vowels ni sababu sina ya msingi, kwa maana kwamba sheria iliwekwa ni maumbile ya Mungu, sawa. Lakini kisimu tukijaribu kuchanganua hiyo tunasema vowels zote zinatamkiwa, ila kuna consonant ambazo zinaruhusiwa zitokee wapi? Puani, sawa? Zinaitwa nasal consonants, ving'ong'o kwa Kiswahili.
Ah, kama ng'ombe.
Ng'ombe,
Aha.
kibahewa. Sikumbuki jina lake kwa Kiswahili, kwa Kiingereza pia nimesahau.
Labda ni kilimi.
Kuna kinani hapa, Waswahili tunakikataga. Mnaita kinani kilimi hiki hapa.
Kikiwa kirefu unakohoa.
Kikiwa kirefu unakohoa unakatwa. Wanaita Waswahili kuna neno lao wanakiita sio kilimi, kuna kimeo.
Kimeo, ya kimeo.
Kimeo. Waswahili wanakiita kimeo. Unajua Mungu hajakosea maumbile jamani. Mungu Ni voice box, yani ina regulate voice.
Inashusha sauti au
Inasikia sauti. Sasa ukiwa nacho kikubwa kama mimi, unaongea kama mimi.
mdomo.
Ukiongea kama mimi kama wewe, watu watakushangaa.
Mbona wanaume wengine hawana?
Wewe unacho? Hebu fanya hivi. Hebu kila mtu afanye hivi hapo ameze mate. Kipo.
Wanaume wengine hawana, lakini kikubwa ya besi.
Hawana. Sijui. Kweli. Tutakisoma. Kwa hiyo tutakisoma kwa makusudi kabisa, mimi nitakifanyia utafiti. Kabisa tujifunze kwa interest, si ndio? Haya, tuangalie mwinuko wa ulimi. Sifa ya kwanza ilikuwa nafasi ya ulimi. Sasa hivi tuangalie mwinuko wa ulimi. Katika kigezo hiki tunazingatia kiasi cha kuinuka kwa ulimi wakati wa kutamka irabu. Ulimi umeinuka kiasi gani? Chini, katikati au juu, si ndio? Anasema hapa kwa kutumia kigezo hiki tunapata irabu za juu, sawa? Irabu za juu mfano wake
O A I na E na E.
ni I na E. E ni ya juu.
U
U, si ndio?
I
U.
A E ya kati.
E ni ya katikati.
A U
Sawa? E. Kwa hiyo irabu za tunapata irabu za kati na irabu za chini.
Chini. A
Sawa? Sawa. Irabu za juu. Hapa tunapata irabu I na U kama mlivyosema kwenye trapezium itaonekana hivyo. Sawa? I na U.
I na I na U. I na
Sawa. Irabu za kati kwa mfano
E na O.
ni E na O. Sawa?
E na O.
E na O. Umeelewana? E na O. Alafu pia katika trapezium itaonekana kama hivi. Hii jamani ni E. Ni E, lakini sasa nimeshindwa kuiminimize, labda niseme hii hapa. Ni E, sawa? Yeah. Haya. Tuangalie tena irabu ya chini.
A.
A peke yake, si ndio? Yeah. Tulikuwa tunaambiwaga na walimu wetu zamani. Unajua phonology ni rahisi. Huko kwenye mtihani mzee unaulizwa describe. Sisi tulisoma hii kwenye Kiingereza, sio kwenye Kiswahili, sawa? Unaambiwa describe the following vowels. If you fail to remember the trapezium, what you can do? Just use your body parts.
A.
Sawa? Kwenye mtihani watu wako busy hapo. R R. Sasa vipi? Kakabwa nini? Kumbe unajaribu kukumbuka trapezium, si ndio? Kadhalika tukija kusoma consonants, consonants pia zina pahala pake pa kutamkia. Nani anaweza akasema shika mdomo wako wa chini hivi, alafu sema niita jina langu mimi, jina langu.
Musa.
Shika, ita sema Musa, alafu ukiwa umeshika huko mdomo. Haiwezekani, si ndio? Haiwezekani kwa sababu ili utamke sauti M lazima utumie nini?
Mdomo.
Labials. Hii midomo miwili, sawa?
Inaitwaje?
Umenielewa? Labials. Kwa hiyo midomo Kiswahili. Haya, turudi darasani. Lakini wa Makonde, kwa kesi ya Makonde, sawa? Makonde sauti, hello. Sauti E M, sauti M. Sawa? Hizi zote zinaitwa bilabials, sawa?
Bilabials.
Bilabials. Bi maana yake mbili, two labials ni midomo miwili ikikutana ndio inazalisha sauti hizi mbili, sawa?
Bilabials.
Sasa watu wa Mtwara, kwa mfano neno mtu,
Mtu.
mke,
Mke.
mti,
Mti.
sawa? Neno yani sauti yoyote ya bilabial inapoungana na sauti ambayo sio bilabial, sawa? Ile sauti ya kwanza neno lenye tabia hiyo, lenye sauti ya kwanza.